Kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kati yako wewe pamoja na Gigi? By the way, ni moja kati ya video clip ambayo ilienda viral sana. Ulizungumza vitu vingi sana of which watu hawajakuzoea Sishikiki kuwa mtu ambaye unazungumza, lakini ile siku ulienda viral ukaongea vitu vingi sana, and then baadaye pia watu wakaja kukuattack, like wao wasema kwamba mimi sijawahi kutembea na, yani wao wasanii wenu wa Bongo hata watano hawafiki kwenye list ya watu ambao nishawahi kutoka na wa Tanzania, yes, hata watano.
Sio wasanii wa Tanzania na sio, yeah, sijawahi kutembea na Watanzania kabisa, yani hawafiki watano.
Okay.
Yeah, na nisingependa pia kumwongelea huyo mtu kwa sababu it's something of the past, afu nishafunga hiyo kesi, sitaki kuiongelea tena.
Like kitu gani lakini ambacho kilikuwa kimekukwaza zaidi, kwa sababu unajua watu wengi hawajakuzoea kuwa ni muongeaji. By the way, mimi pia ni mmoja wapo kuona Sishikiki umeongea, umereact to that point.
Yeah.
So ndio maana pengine watu walijiuliza like kitu gani ambacho kilikuwa kimekukwaza zaidi, like ukaona ngoja niende mtandaoni na nimwambie huyu mtu.
Tulikuwa tumekwazana mara nyingi sana, mara kadhaa in person. Singependa sana kuongelea, lakini mimi ni mtu ambaye siongeagi kama unavyosema, lakini when a person attacks me so much, kuna kipindi mtu unasema enough is enough, sasa usije ukanipanda kichwani kwa sababu mimi unaniona mimi mpole, so have a piece of this and stay on your lane.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na baada ya ile video labda mliwahi kukutana tena baada ya kurushiana maneno mitandaoni?
No, sijakutana naye.
No.